Ujenge ile ndoa, maana mwanamke ni msaidizi. Umeishi maisha yasiyo na matokeo kwenye uchumba na ni mwanaume umekamilika, wenda una fedha, lakini kila siku fedha yako unahonga, upati mke. Labda amefikia hatua kila unayemtongoza anakwambia mimi nimeshaolewa au mimi nina wa kwangu. Umetumia kila mbinu za maisha yako, lakini upati mwanamke kirahisi. Kumbuka, unapofika hapa tutakufundisha na kuna mbinu nyingi, lakini nina vitabu na ushauri, lakini hapa ngoja nikufundishe kitu. Unahitaji mwanamke na hauwezi ukatongoza, hauna nguvu yoyote ya kutongoza. Zingatia haya. Kwa yeyote anayehitaji mwanamke, si mpaka wewe uhusike kutafuta mwanamke. Unachohitaji ni kuwa na watu ambao wanajuana na wanawake. Unahitaji mwanamke kutoka mkoa gani? Unahitaji wa rangi gani, wa sura gani, wa umri gani? Unahitaji mtu wa level gani anayemcha Mungu? Na asilimia kubwa na kushauri, tafuta mwanamke mcha Mungu, ndiye atakayeheshimika. Sasa unachotakiwa kufanya, labda ni mkoani na wewe uko Dar es Salaam au uko sehemu ambako ni mjini na huwezi ukapata access. Na asilimia kubwa tukitafuta kwa akili zetu, ni rahisi sana unapoona kitu wewe sasa ukakiona kitu, kile kitu utaona udhaifu wake, hata kama hakifai, kwa sababu kitadanganya, kitajificha. Wengi wameambulia kupata watu wasio sahihi, kwa sababu tulipoingia kwenye mahusiano, kumbe wale watu tuliamini wako sawa, kwa sababu ni mvuto na mhemko umeenda nao, ni hisia umeenda nazo. Sasa hisia huwa zinapoteza watu na kuwapeleka shimoni. Sasa unachotakiwa, ukishatafuta labda ni rafiki yako, ni dada yako, ni shangazi yako, ni mjomba wako, au ni mama yako, au sehemu ambako unataka upate mwanamke, aende kanisani, kama ni msikitini, aende msikitini, achukue listi ya wanawake au ya wasichana ambao wanaona wako vizuri, wana tabia njema, familia zao ziko vizuri, si wachawi. Alafu aanze kuapproach kwanza wale wanawake, aongee nao, yule ni dada yako, ni shangazi yako, au ni baba mdogo wako, au ni mama mdogo wako, au ni dada yako, au ni mama yako. Kisha ongea nao, ataweka kwenye listi ya watu ambao wanaenda option ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka aidha ya 10 au ya 5 tu. Baada ya hapo akishaongea nao sasa, akishawatafuta akijiridhisha wale wako sahihi, ataanza na option ya kwanza. Atamwambia bana, mimi na kaka wangu fulani 1 2 3 yuko sehemu fulani na natafuta mchumba, na amesha kuchunguza, ameshajiridhisha kwamba wewe unafaa nini nini, kwa sababu yule aliyemtafuta ina maana anamjua vizuri tabia zake. Kwa hiyo yule hata ukija ukaona naye hutokuja kujuta. Kwa hiyo yule wa kwanza akikataa, lazima aende kwenye option ya pili, ya tatu, ya nne. Kukuja kufika 5, utashangaa ndani ya mwezi unaweza kupata mwanamke sahihi. Na hizo option zikishindikana, atafute pia option nyingine. Kwa hiyo unabaki kwenye ule mzunguko, unashangaa ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili au hata wengine ndani ya wiki moja unaweza kupata mwanamke sahihi kirahisi. Kwa hiyo usije ukahisi oh, mpaka kuoa nitafute mwenyewe, nitongoze mwenyewe. Oh, hapana. Kuna watu leo unaona ni wako vizuri, wako smart, lakini wametafutiwa. Mimi mwenyewe hapa unaniona nimeoa mwanamke mzuri sana kupita kawaida, lakini nimetafutiwa. Nimetafutiwa kivipi? Ina maana mimi niliweka vigezo vyangu, nikamwambia dada yangu niangalizie sehemu fulani, nahitaji mwanamke mwenye vigezo 1 2 3, kwa sababu kwa akili zangu nilitafuta huko Dar es Salaam nikakosa kabisa. Nikawa natafuta natapata matapeli wanaotaka kuchuna, wanaotaka kufanya nini. Kwa mwisho wa mwisho unakuta umepoteza muda, unaanza kupanic na kustruggle sana, na wakati hivi vitu hivi havitaki kustruggle. Hizi option na system ninazokufundisha ukizitumia tu, mimi nakupa uhakika utapata matokeo. Unaweza pia unitafute, nikuelekeze, nikufundishe, nikuongoze, na ndani ya wiki moja, ndani ya siku moja utapata mwanamke tena wa ndoto zako na ambaye atakupenda kupitiliza na kukuthamini. Haya ni intro tu nimekufundisha, ni mengi sana. Kwa wadada wengi pia nimewafundisha, kuna kanuni zao za kupata, na hii nimetaja in short, lakini vitabu vipo, maelekezo yapo, mafundisho yapo, ushauri upo na maongozo yapo. Ukifika hapa tutakusaidia, lakini pia uko mbali, tupigie simu, tutakuongoza na kupata matokeo makubwa. I love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.